Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi hiki cha H-Express. Kumbuka katika kipindi hiki cha Matumaini Express tunajifunza zaidi mambo ambayo yamefungamana na familia, na tunaamini kwamba mawili matatu ambayo unayapata hapa yataweza kuboresha familia yako na nyumba itakuwa mahali pazuri ambapo ombi letu ni kwamba iwe hadi kitovu cha Injili, kwamba watu wakija pale wakitoka katika nyumba yako wanahisi kwamba tumekutana na Mwenyezi Mungu. Na leo katika kipindi chetu, kumbuka tuko katika msururu, na katika msururu huu tunajifunza kuhusu kanuni za ndoa ambazo chimbuko lake ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Na leo tutakuwa tunaangalia kanuni ya 4 ambayo inasema kwamba kujaza na kutiisha nchi. Ndio jambo ambalo mwalimu atakuwa anatueleza zaidi. Kwa hivyo niruhusu tu nimlete mbele zako mwalimu wetu, si mwingine ila ni Mchungaji Paul Mwangi, aweze kutueleza mawili, atusalimie kabla hata atueleze mawili matatu. Mchungaji Paul Mwangi, msalimie mtazamaji.
Na kusalimu mtazamaji, ni kikuomba uweze kuunganika nasi ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami ni mwelekezi wako, naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati. Mwalimu, wiki jana tuliangalia kanuni ya 3 ambayo ilikuwa inasema kuzaa na kuongezeka.
Baraka ya kuzaa na kuongezeka.
Baraka ya kuzaa na kuongezeka ni kanuni ya 3 hiyo ambayo tuliangalia, na nadhani ulifunua akili yetu kwa mambo makubwa sana ambayo natumai mtazamaji aliyaona na yamemjenga katika hali moja au nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo tena tunaingia, bado tuko ndani ya baraka.
Yes.
Somo hili linanifurahisha kwamba kuna mtiririko wa baraka ambazo pia zimewekwa kama kanuni ambazo unazidi kutufunza. Na leo tunaangalia baraka hii ya 4 ambayo inasema kujaza na kuitisha nchi.
Na kuitiisha nchi.
Kwa hivyo tuanze tu moja kwa moja leo.
Asante sana.
Tupatie tu ile literal meaning ya jambo hili.
Baada ya baraka ya kuzaa na kuongezeka, sasa tunaongelelea baraka ya kuzaa na kuijaza nchi, ama kuijaza nchi na kuitiisha nchi.
Sasa na bado tuko katika Mwanzo 2:28.
Baraka ya 28.
Aha.
Ya baraka ya kuijaza dunia na kuitiisha nchi. Basi unakuta ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabla ya dhambi wazazi wetu wa kwanza waweze kujaza dunia na kuitiisha, na walikuwa waijaze na watoto, na kwa njia hiyo waitiishe pia na kuzaa watoto.
Aha.
Lakini pia kulikuwa na zaidi ya maana ya kuijaza na kuitiisha, si watoto tu peke yake. Dunia ilikuwa ijae na utukufu wa Mungu, ijae na kazi za hawa wazazi wetu wa kwanza. Kadri tutakavyoendelea tutaona hata kuna kanuni ya kazi kabla hata ya dhambi, na kanuni hiyo ingali iko hata sasa baada ya dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo tuanze na maana ya kawaida. Maana ya kawaida ni hiyo, walikuwa wajaze watoto, lakini haikuwezekana ndani ya Eden, ilikuwa nje ya Eden.
Ya dini.
Na hapa sasa ndio watu wengi wanasema basi tujaze watoto duniani. Sasa na mimi nauliza swali, Adamu alijaza? Kama Adamu hakujaza, na yeye alikuwa na nguvu na aliishi miaka na aliishi miaka mamia.
Na pengine tuambie tu Adamu alikuwa na watoto wangapi? Adamu alikuwa na watoto wangapi, mchungaji?
Wanaojulikana ni watatu. Kuna Kaini na Abel na Seth.
Seti.
Lakini pia Biblia inasema Mwanzo 5 alipata wanaume wengine na akina dada wengine.
Aha.
Lakini ukweli ni kwamba hakujaza dunia. Na hata kama alikaa miaka mingi kuliko sisi. Sasa wewe una miaka 50, 70 hapa duniani na unataka ujaze dunia. Sasa unajaza dunia gani? Sasa hapa ndipo tunapaswa tuelewe ya kwamba baraka hii ya kuzaa na kujaza dunia, kila mtu anajaza dunia ya kwake.
Aha.
Usianze kujaza dunia ya wengine.
Dunia ya mwingine.
Angalia dunia yako iko kiasi gani.
Hii dunia yako ni kina nani? Familia.
Unajua, the literal meaning ni kwamba ardhi ilikuwa kubwa. The land was very big.
The mass was big.
The mass was big. Na Adamu anaambiwa ajaze na hakujaza. Wewe hata eka moja huna na umezaa watoto 10. Mara hata
It is a recipe for chaos.
Hata una kitu unawaachia. Biblia iko wazi kabisa ya kwamba mzazi ambaye anaelewa jukumu lake, Sulemani anasema anaachia watoto wake urithi. Sasa wewe umejaza, huna hata kitu ya kuwaachia, kwa hivyo mwishowe wanakuwa nini? Ndio naona kuzaa sio tu kuzaa. Hii kuzaa bila mpango na bila kuelewa ya kwamba unajaza kwako ndio imefanya watu wajaze watoto kwa streets. Alafu ninashangaa sana na wanaume. Acha niongee na wanaume kidogo. Wao wanajaza watoto tu kila mahali na hawajukumiki, hawashughuliki.
Hawashughuliki.
Biblia iko wazi ya kwamba mwanaume anapozaa na shughuliki halei ni laana. Maana hiyo ni damu yake inateseka na inateseka yeye maybe akifurahi mahali popote alipo. Kwa hivyo kama ni kujaza dunia, unajaza dunia ya kwako, si dunia ya wengine. Ndio.
Unacheza, wanasema hata mbuzi ula kwa urefu wa kambaye.
Aha.
Usipite. Kwa hivyo mchungaji, kama nakupata vizuri, kwa hivyo tunapoongea hii literal meaning ya filling, pia kuna hili jambo linaibuka, family planning or less family. Yaani vile wazungu sasa twende mwendo wa family planning, ama wengine wanasema or we plan for a less family.
Ni hiyo kupanga familia ambayo unaiweza, unajipangia ile ambayo
Unaweza kumudu.
Unaweza kumudu. Maana you can do the family planning na unaweka nafasi nzuri na unazaa na unaendelea na unaendelea na uwe na humudu. Dunia yako ilijaa. Uwezo wako wa kulea ushajaa, umepita kiasi, umepita mipaka. Hii ukute zina uhusiano na ile ingine. Maana kama capacity ya mtu ya kiakili haiko, si ni kusema uwezo wake ushajaa.
Ushajaa.
Na kwa hivyo analeta wengine ambao sasa is not able to handle, hawezi akawa handle kiroho, kimawazo, kifedha na kila kitu. Kwa hivyo mbali tuna hii kujaza na kuitiisha nchi, tuelewe ni kupangilia kuwa na familia ambayo mtu anaweza kuitoshelesha, mtu anaweza kuikidhi katika mahitaji ya kila aina. Yeah.
Asante. Kwa hivyo ni baraka hii kwamba tujaze na kuitiisha nchi.
Ndio.
Mbali na huo mwanzo ambao umeweka sasa, nataka sasa tuingie katika kina cha somo hili, kujaza na kuitiisha nchi. Tunaitiisha vipi, tunaijaza vipi, na hili jambo linajitokeza vipi katika wanasema the mental aspect of filling and subduing the earth.
Asante sana. The mental aspect of filling and subduing the earth inatokea namna gani? Tutakuja kuangalia hapa ndani kwa undani kabisa. Mungu alituumba tuweze, akatupatia baraka hii ya kuwa juu ya mambo.
Ndio.
Okay? Lakini kwa sababu ya dhambi, badala ya sisi kuwa juu ya dunia, tuijaze na tuitiishe, dunia imejaa na ikatutiisha.
Tuitiishe.
Okay? Dunia imejaa ndani yetu na ikatufanya tuitii. Na unatambuaje huyu mtu yeye hayuko juu ya dunia, hajaitiisha dunia na kimawazo? Ni wakati ambapo mtu ameruhusu mambo mengi ya ulimwengu huu kujaa ndani ya akili yake na kumtawala na mwishowe kumletea msongo na kumkosesha amani.
Kumtawala.
Hauko hivyo. Mwanadamu aliumbwa akiwa na uwezo wa kiakili ya kuwa juu ya mambo haya ya ulimwengu. Hiyo ndio tunamaanisha kuitiisha, kutiisha ulimwengu kimawazo, sio ulimwengu utusukume. Unasikia hata mtu anasema nimechoka na dunia. So umechoka na
Ama kuna hii dhana nyingine ya tunaiita postmodernism.
Yes.
Kwamba sasa teknolojia ni kama iko mbele yetu, sisi tuko nyuma, tunaikimbiza kila siku.
Tunaikimbiza kila siku.
Leo nakwambia mchungaji, nataka kuuza hii simu ninunue mpya. Tena kesho nyingine imetoka, niuze hii ninunue mpya.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo si jinsi Mungu alituumba tuwe hivyo.
Mungu hakutuumba tutawaliwe na mambo.
Aha.
Aliumba tuyatawale mambo katika mawazo yetu.
Na ni baraka hiyo ametupa.
Na ni mibaraka. Kwa sababu ikiwa kinyume cha hiyo ndio unaona either tunachoshwa ama tunaishi maisha ya kukimbia, maisha ambayo hayana starehe, hayana pumziko. Na tutaangalia pia kuna kanuni hiyo ya kustarehe na pumziko, lakini haziwezi patikana kama tumeruhusu dunia itutawale, itujae, itutiishe, na mambo yanakuwa magumu katika maisha yetu.
itutawale,
Ndio.
Aha, kwa hivyo mtu anaweza jua, nadhani tukijua hilo basi tutakuwa mbele zaidi.
Ndio.
Katika kuweza kuingiliana na masuala ambayo tunakumbana nayo hapa duniani. Sijui kama una lingine la kuongeza hapo katika masuala ya kiakili kabla tuingie katika masuala ya kiroho.
Ukweli ni kwamba katika upande wa kiakili ndio maybe hata tuingie upande wa fedha kwanza kabla tujaenda kule mbele kabisa. Ni vizuri kuelewa ya kwamba mambo ambayo tunajaza dunia nayo yanayotokana na akili zetu, mengine yanahuzunisha. Badala ya kuleta utukufu kwa Mungu, yanaleta utukufu kwa shetani.
Ndio.
Badala ya kuwa ya msaada wa kujenga mwanadamu, yanakuwa ni ya kumaliza mwanadamu. Mungu ametubariki na uwezo wa kujaza dunia na mambo ambayo yametoka katika mawazo yetu ambayo ni mazuri, kama ni nyimbo, kama ni mambo ya kuona, lakini yaliyo mengi ni kinyume cha haya. Kwa hivyo ili uwezo huu wa kujaza na kuitiisha nchi uweze kuweko, ni lazima watu wa Mungu waamke.
Asante. Hapo tu, kwa sababu najua kuna mtazamaji ambaye ni mwanafamilia, ni baba ni mama pale nyumbani, ambaye anauliza, mchungaji, umeeleza jambo zuri hapo kwamba huenda ikawa mambo ambayo tunayajaza nayo ulimwengu hayatupi hiyo nguvu ya kuwa wamiliki, na hayo mambo pia ambayo tunayajaza pia hayatupi nguvu ya mbali na kuwa, yani hatujazi vitu vyema.
Ndio. Ndio.
Pengine hivi vitu ambavyo pengine mtu anaweza kuwa anajaza na hajui kwamba haya mambo ambayo anayafanya pengine yananipokonya ile nguvu yangu ya kuwa mmiliki, ya kuwa mtiishaji.
Yes.
Pengine ni mambo gani haya ambayo pengine unaweza sema tu kwa haraka haraka mtazamaji ajue ni hili ni hili nafaa nijitoe, sana sana katika mwavuli wa familia.
Asante sana. Ni mambo yote ambayo yako kinyume na neno la Mungu.
Aha.
Kwa mfano, mama ni mjamzito, nipeane tu mfano mzuri.
Ndio.
Na wewe mzee, badala ya kufungulia redio ambayo itaimba nyimbo za sifa, unafungulia redio nyimbo ambayo inaimba nyimbo zingine. Mnakaa hapo na mama, mnatazama vipindi ambavyo vinasisimua, vipindi ambavyo si nzuri. Hali hiyo inafanya hata mtoto ambaye atazaliwa awe tofauti, na ndio sababu nikasema ni jambo la kuhuzunisha kuonyesha ya kwamba, kuona ya kwamba dunia imejazwa na mabaya kuliko mema. Na ndio nikasema ya kwamba ni wakati wa watu wa Mungu kuamka.
Aha. Kuamka.
Kama ni nyimbo, tutoe nyimbo ambazo ni nzuri, nyimbo ambazo zinampa Mungu utukufu.
zinampa Mungu utukufu,
Kama ni filamu, vipindi, tutengeneze vipindi na tuweze kujua ya kwamba si kila kitu ambacho unapaswa kuona, maana ukijaza ndani ya mawazo yako vitu vibaya, basi hali hiyo inaathiri kiroho. Tutakuja hapo, na unakuwa kile ulicho nacho hakiwezi jaza dunia na kuitiisha kiroho. Badala yake unakuta ya kwamba sasa tunacheza mpira tukiwa katika upande ule mwingine. Kwa hivyo dunia ni lazima ijazwe na itiishwe na yaliyo mema, lakini haiwezekani kama ufumbuzi wetu tunaofumbua na kuleta duniani ni mambo ambayo yako kinyume na neno la Mungu.
Na Mungu.
Na umeuliza ni kama gani? Hata katika kuzungumza, communication.
Aha, communication.
Tunaongea namna gani pale ndani ya familia? Maana alivyo mtu ndani ya mawazo ndivyo anavyozungumza.
Anavyonena.
Na hivyo basi unakuta ya kwamba badala ya kujaza na kutiisha yaliyo mema, tunajaza na hatimaye tunaegemea katika ule upande ambao sio mzuri.
Na kutiisha. Tunakuwa watumwa sasa.
Yes.
Asante mtazamaji, kumbuka uko huru katika kutuma ujumbe iwapo una swali lolote ambalo limefungamana na somo hili ambalo tunaangalia kanuni za ndoa. Iwapo utakuwa na swali lolote unapoendelea na msururu huu, kuna simu namba pale katika runinga, unaweza tuma ujumbe mfupi na pamoja na mchungaji tutaweza kurudi hapa kujibu maswali yale katika kipindi spesheli ambacho kimetengwa kwa ajili ya maswala kama hayo. Mchungaji, bado tu hapo hapo katika kujaza na kuitiisha nchi. Tumeangalia literal, tumeangalia kiakili ama psychological ama mental. Sasa pia tunataka tuangalie sasa ile ya kiroho, alafu tuende ya kifedha. Nadhani tukisonga hivyo, na nadhani maswali yatazidi kuibuka tunapoendelea.
Sinaomba nianze na mambo ya kifedha.
Uanze na fedha.
Nianze na fedha.
Aha, sawa sawa.
Mwandishi mmoja amesema ya kwamba neno hili kujaza na kuitiisha nchi inamaanisha kutumia rasilimali ambazo Mungu ameweka katika dunia kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe na faida ya jamii na faida ya kazi yake.
Ameweka mikononi mwako
Kwa hivyo katika dunia kuna mambo, vitu ambazo Mungu ameweka, na kuna vitu ambazo unaweza jaza hapa duniani ubarikiwe. Kumbuka juma lililopita tulizungumzia juu ya fruitful and multiply.
Kuzaa.
Now, how unawezaje sasa kuongeza fedha zako, mapato yako? Ni kwa njia ya kuijaza na kuitiisha nchi.
Na kuitiisha nchi.
Haya, watu wanauliza utajaza nini? Kuna vitu nyingi sana za kujaza. Kuna wale ambao
watakwambia dunia imejaa tayari. Unawaambia hii idea jamaa alishafanya, huyu alishafanya, huyu alisha. Sasa mimi hakuna kitu cha kufikiria tena.
Nikasema kwa mfano upande wa vyakula, watu hukula na hawatakosa kula kila wakati.
Ni biashara inaenda kwa kasi sana.
Ni biashara. Kwa hivyo unaangalia mahali unakaa, na hii ni kitu ni common sense. Hata kama una plot ya 50 by 100, niwaambia watu watembee hapa Kikuyuni, sehemu kama King'ero na Kikuyu hapo, unakuta mtu ana plot ya 50 by 100, juu kuna kuku maelfu, chini ya kuku kuna ng'ombe za maziwa. Na mtu huyu atakwambia anatengeneza hela zake kama 10,000, 5,000 kila nini?
Kila siku.
Kila siku. Watu wamekataa kuelewa kwamba dunia inaweza jazwa, na ikupatie vitu ambazo zitakufanya uwe baraka kwa familia yako Na kwa jamii kwa ujumla.
iko na nafasi bado, Na kwa jamii.
Kwa hivyo kuitiisha, kuifanya iwe subject ni kule kufanya mambo ambayo yatakuwa ya faida. Nimesema tu mfano wa hiyo. Na ukiangalia kuna watu ambao wanakaa sehemu ambazo kuna zile vitu watajaza kwa dunia na maisha yao inabadilika. Kwa mfano sehemu ambayo ninakaa kuna muhindi ambaye ameweka kuku wengi. Ana sehemu 4 na kila sehemu sio chini ya eka 4. Kuna moja hata ni eka 10, manyumba makubwa, na mayai yake hata haiuzwi hapa nchini, hata kuku haziuzwi hapa nchini, zinauzwa nje. Na wale ambao tuko hapo si tunaangalia tu na kuona hivi hivi hivi. Biblia angalia. Biblia iko wazi inasema ijaze, itiishe nini?
Na kuitisha nchi.
Itiishe nchi, utabarikiwa, utakuwa na mambo makubwa. Lakini leo hii tunataka kazi kama hii yetu.
Kazi ya kuvaa tai.
Inaitwa kazi ya kuvaa tai.
Unajua ukitoka pale nyumbani, ukitoka watu wanasema anaenda kazini.
Lakini anaenda kazini. Lakini tuelewe, watu ambao wana fedha nyingi duniani si watu wa hii. Hapana. Ni watu ambao wanaelewa na mibaraka ya kujaza na kuitiisha nchi. Sitaki kutajataja watu hapa.
Kweli.
Ukiangalia kwa mfano hata wale watu wakubwa tunaowajua kama rais na nani wa jamhuri hii, angalia mbali na yeye kuwa rais, Maziwa ambayo ina maziwa ambayo tunatumia, maziwa hiyo inatoka wapi?
Kuna miradi.
Yaani watu wanaelewa ya kwamba mibaraka iko hapa. Na nakumbuka msemo wa baba wa taifa baada ya kunyakua uhuru, aliambia watu achaneni na mambo ya town, rudini mashambani.
Ndiyo.
Utakuta mtu ana shamba kubwa na hakuna kitu kwa hiyo shamba, na kuna miche unaweza panda, kuna baboon, kuna blue gum, kuna nini.
Mashambani ndio kuna rasilimali.
Nchi itiishwe, na ikishatiishwa mambo inabadilika.
Itiishwe.
Hii mambo ya watu kukaa tu kuangalia tu, oh town, wacha niende nikae kwa kompyuta, ni hiyo vitu yote ni mzuri.
Amina. Niitwe bwana kubwa.
Hiyo vitu yote ni mzuri, lakini kumbuka baraka iko katika kuitiisha nchi.
Imetamkwa tayari.
Imetamkwa hapo, iko katika ardhi, na ndani ya ardhi kuna vitu nyingi sana. Kuna mzee mmoja mahali ninapoishi, yeye ameenda akaangalia akakuta, okay, nyinyi mnatafuta tafuta zile vitu ziko hapa juu, mimi nitatafuta zile ziko chini.
Ziko chini.
Yeye amechimba maji, yale maji watu wanakunywa kuanzia Joska kwenda all the way mpaka kwetu Kantafu, kwenda mpaka Koma, ni ya huyo mzee. Connection, ameconnect watu maelfu na maelfu, thousands of people. Kwa nini? Akili na kuitiisha nini?
Akili. Nchi.
Nchi. Ongeze fill, kuijaza na kuitiisha.
Feel.
Hiyo uwezo na mamlaka tumepewa, na tukiijaza na tuitiishe kuanzia kimawazo, tukitumia akili zetu, basi ni kwa nini hatutakuwa na mibaraka? Tutabarikiwa na tutaweza kuendelea mbele.
Na watu wataanza kusema kwamba hatuna roho ya kukataliwa.
Ya kwetu kunajulikana kwa kitu kimoja, hizo shamba za kwetu, pumpkins.
Ndio.
Pumpkins huko ni nyingi, na kila wakati wa mvua kuna watu wanapanda, zinamea kama kitu ya msituni.
Kama kitu ya msituni.
Ukiingia kwa store yangu utakuta zimejaa, ziko nyingi, na kuna wakati hata unauza zinakupatia pesa nyingi sana.
Matango. Aha, asante. Nadhani tunafaa tufunguke akili zaidi, tugundue kwamba unajua vile tu tulianza, nadhani kuna hii dhana ambayo mara nyingi Wakristo tunayo ambayo ulituregesha katika Mathayo 5 kwamba heri maskini, lakini ukaongeza kipengee pale kusema kwamba mtu akisoma vizuri ataona imeandikwa heri maskini wa roho,
Si maskini wa hela.
si maskini wa hela. Nadhani kuna hiyo dhana ambayo huwa tumejiwekea, tunajiona kwamba Mkristo ni mtu ambaye lazima ajisalimishe, lakini hiyo kujisalimisha nadhani tumeichukua katika njia tofauti, ambayo leo nadhani unavunja madhabahu ambayo amekuwa na hiyo fikra kwamba Mkristo ni mtu ambaye, lakini ni mtu ambaye amepewa uwezo wa kutiisha nchi.
Ndio. Huo uwezo huko, hiyo mibaraka iko.
Ipo.
Yes.
Kwa hivyo tuikamate.
Tuikamate na tuitumie.
Katika wakati nadhani mtazamaji mpaka pale kuna mambo ambayo nadhani mchungaji ametibua katika fikra zako, ambayo nadhani ukianza kuiangalia utagundua kwamba hii kanuni ya 4 ni muhimu pia katika familia, na lazima tujue kwamba tumepewa uwezo wa kujaza nchi na pia kuitiisha. Ni nguvu ambayo Mungu ametupatia, ni baraka haswa ambayo ametupatia, na ingekuwa bora kwamba leo tungeweza kuishi ndani ya hiyo baraka. Nadhani tukirudi katika sehemu ya pili, tutakuwa tunaangalia pia katika hali ya kiroho, na pia kujua kwamba ni jinsi gani mimi na wewe tunaweza kujitosa ili baraka hii iweze kuwa hai katika maisha yetu, kwa sababu sisi ni watiishaji, sisi sio ombaomba. Mungu ametupa uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi, na ni baraka ambayo tayari imetamkwa na neno lake linasema Mungu hatamki bure. Akitamka neno lake lazima liende litimize matamshi yale. Kwa hivyo kwa imani nataka usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo mchungaji atazidi kutueleza zaidi ni jinsi gani kanuni hii inaweza kuwa hai katika maisha yangu na katika maisha yako. Usiende mbali, tunarudi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Ujambo tena mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, ambao ndio mwanga katika jamii. Tunasema asante kwa kuzidi kukaa pamoja nasi pasi kwenda katika runinga nyingine. Mungu azidi kubariki for not changing the dial or the channel. Karibu ili tuweze kubarikiwa pamoja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha H-Express. Pamoja nami ni mchungaji Paul Mwangi ambaye tunazidi kujifunza kuhusiana na kanuni za ndoa ambazo Mungu ametubariki nazo. Na leo tunaangalia kanuni ya 4 ambayo ni tumebarikiwa kujaza na kuitiisha nchi. Mwalimu Mwangi, tulipokuwa tumeenda mapumziko, ulikuwa umeibua hisia katika masuala mazima ya kutiisha nchi, ambao wengi huenda ikawa ndio tunajua, lakini hatuna ile imani ya kuamini kwamba sisi ni watiishaji.
Ndio.
Sijui kama una mawili matatu ya kuongeza pale kabla tuingie katika masuala ya kiroho.
Kinachohitajika katika maisha yetu ni kuelewa ya kwamba tunaishi katika taifa la Mungu. Hiyo ndio tuliona. Na ndani ya hii taifa la Mungu kuna mibaraka. Na moja ya baraka hizo ndio hii tunayozungumzia, ya kwamba Mungu ametupa uwezo wa kuitiisha nchi literally, ya kutoa chochote ambacho kingekuwa cha faida kwetu katika nchi tukitumia akili, ili uwezo wetu wa kifedha uongezeke na tuweze kumudu familia zetu bila kuombaomba. Na nikasema umaskini wa Afrika unatokana na kutotumia akili, kutoitiisha nchi. Tuna vitu nyingi sana tunafanya, lakini mwishowe zinatoka zinaenda, zikirudi hapa pesa nyingi, pesa nyingi kabisa. Lakini tunaweza fanya hivyo. Kwa hivyo tuna uwezo huo na nguvu hizo, baraka hizo ziko kwa kila mmoja wetu. Ni kuangalia tu, unaangalia tu. Nakumbuka wakati tulienda Kitui mwaka wa 92 kikazi. Hapo ndio niliona mara ya kwanza cabbage inakatwa ndio ipimwe na kilo. Inakatwa ipimwe na kilo. Na haikuwa rahisi. Sukuma kupata ilikuwa ni ngumu. Na si kwamba hakukuwa na visima. Basi tukaenda tukahubiri mahali na kilomita kama 30 kutoka Kitui. Na kulikuwa na mto. Tukaongea na watu, tukawapatia mbegu. Kuanzia hapo Kitui ikaanza kufurika na sukuma zikiwa zinatoka na huko kunaitwa Mutuchia Miambani. Na sisi wenyewe, maana pia tulikuwa na maji ya kisima katika mahali tulikuwa tunakaa kwa kaplot, tukapanda mboga, tukawa tunakula na hata tunauza.
Mnauza.
Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema watu waangalie, watumie. Hata watu ambao wanaishi kwa ghorofa wanauliza, inawezekana?
Inawezekana, mimi sina shamba.
Sina shamba. Mboga hupandwa kwa gunia. Unahitaji tu mchanga na gunia na unazipanda na maisha inaendelea. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba tuna ufukara si kwa sababu hatujabarikiwa. Tuna ufukara kwa maana hatujaelewa tumebarikiwa na kufanya kile ambacho kitafanya hiyo mibaraka iweze kuwa hakika katika maisha yetu.
Katika maisha yetu. Aha.
Ndio.
Nadhani mtazamaji hauna la, ukiwa pale mwanafamilia hauna kusudi lingine la kusema kwamba mimi pengine siwezi hili siwezi lile. Nadhani Mungu tayari ametubariki katika hali hiyo. Ni sisi tu tuweze, wanasema wazungu, to claim those blessings, na zitakuwa hai katika maisha yetu. Sasa nadhani tuende katika moja kwa moja sasa katika swala la kiroho. Linaingilianaje na somo zima hili ama kanuni nzima ya kujaza na kuitiisha nchi?
Asante sana. Mtu ambaye ameitiisha nchi na ameijaza nchi na kilicho kizuri, basi vivyo hivyo ndivyo alivyo ndani yake.
Ndani yake.
Na kwa sababu vivyo hivyo ndivyo alivyo ndani yake, basi familia yake itakuwa na raha na furaha tele. Lakini mtu ambaye amejawa na dunia ndani yake, amekuwa mtumwa wa dunia ndani yake, badala ya kuitiisha dunia, dunia imemfanya kuitii.
Kuitii.
Hana raha yeye mwenyewe na familia yake haitakuwa na raha. Kwa hivyo ni vizuri sasa tuinuke kidogo tujiulize, dunia katika maandiko ni nini? Ili tuangalie jambo hili na faida yake na mambo yake katika familia. Sasa katika kitabu cha Yohana wa kwanza
Ndio.
2:15 hadi 17, Biblia inatuambia dunia ni nini. Inaanza na kusema msiipende dunia na yaliyomo katika dunia.
Ndani yake.
Maana kama mtu aipenda dunia, basi upendo wa Baba haumo ndani yake.
Haumo ndani yake.
Alafu anasema na vyote vilivyo katika dunia. Vilivyo katika dunia ni nini? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha haya hazitokani na Baba, bali zatokana na dunia. Na dunia yapita na tamaa yake, lakini afanyaye mapenzi ya Baba ama ya Mungu ndiye atakayedumu milele.
Amina.
Kwa hivyo dunia ni nini? Dunia ambayo inaharibu familia, dunia ambayo haijatiishwa ndani ya mtu ni tamaa ya mwili. Taabu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa ni nini? Lust of the flesh.
The flesh.
Mwanaume anaona mwanamke akitembea, anaona ni mrembo, maybe ni mzuri kuliko wangu. Haya, naye wanawake vivyo hivyo. Basi hali hiyo ya tamaa ikiingia, hiyo ni dunia ndani ya mtu. Dunia imemtiisha mtu, na dunia ikishamtiisha mtu, basi matokeo yake ni familia kuzambaratika. Kiburi, tamaa ya macho. Kuna watu
Wanasema the grass is always greener on the other side.
kuna wanawake ambao wameharibu familia zao. Maana akiona fulani amevaa nguo fulani, nataka kama hiyo, nataka kama hiyo, mbona usinunue kama hiyo?
Nataka kama ile.
Alafu unasahau nyumba haijengwi kama ya wengine, hatutoshani. Tumezungumzia hapa mambo ya kukaa chini, kuelewanwa, tunatengeneza fedha namna gani kwa njia ya kuitiisha dunia. Sasa kile kinachotoka hapo, kama hakiwezi kukupatia kile ambacho unachotaka, si uelewe, si ufahamu.
Kumudu.
Lakini sasa watu wanaharibu dunia kwa sababu ya tamaa ya macho. Taka ujenge nyumba kama ya fulani. We ni mwanaume wa aina gani? Kwani wanaume wote we ujenge?
Wanaume wenzako wanajenga nyumba hivi, wewe umenijengea kibanda.
Kwani wanaume hawatoshani? Kila mtu na changamoto zake na uwezo wake. Kwa hivyo wakati tunaporuhusu dunia itutiishe badala ya kuitiisha dunia, ni hatari sana.
Hatari.
Hata watoto wetu, utakuta mtoto anadai kitu kutoka kwa mzazi wake ambacho anaelewa, anafahamu baba hana huo uwezo.
Baba hana huo uwezo.
Ameona kijana shuleni amevaa kiatu ya ngiri 5, anakuja nyumbani, dadi, nataka kiatu hii hii.
Umenikumbusha wakati tukiwa shuleni kulikuwa na yetu ilikuwa inaitwa Tafiz.
Ehe.
Ya kutoka kampuni fulani hapa ilikuwa inaitwa Tafiz. Sasa kila mtu alikuwa anataka hiyo Tafiz. Kama huna Tafiz wewe hujafika shuleni.
Hujafika shuleni. Sasa swali ni hili,
Kweli? Na wazee waliumia kichwa.
wazee waliumia kichwa.
Waliumia kichwa. Kulikuwa na migomo ya kutokwenda shuleni kwa sababu sina Tafiz.
Sasa ehe. Sasa ndio hii tunasema tusitawaliwe na dunia, kama ni mtoto, kama ni baba, kama ni mama. Tamaa ya mwili na tamaa ya macho ndizo zinazoharibu nyumba.
Ya macho.
Ndizo zinazoharibu nini?
Nyumba.
Zinazoharibu nyumba. Na Biblia inasema pia dunia ni kiburi cha maisha haya. Basi tunapokuwa na kiburi cha maisha haya, utakuta ya kwamba dunia imetuweka chini. Badala ya tuwe juu ya dunia, dunia imetutiisha.
Tuko chini.
Na dunia ikisha kututiisha kiroho, hiyo ndiyo mwisho wa maisha mazuri ndani ya familia. Na sio ndani ya familia peke yake. Nataka mtazamaji anielewe na aelewe ni kwamba tunaporuhusu dunia itutawale, badala ya tutawale dunia, badala ya tuitiishe dunia, hiyo maisha yenyewe inaenda kinyume na dhamiri zetu, inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwishowe maisha yetu itakuwa vile Isaya anavyosema ya kwamba muovu ni kama bahari iliyochafuka, hana utulivu, hana amani. Kuna watu
Anashinda tu akipiga kurudi, piga kurudi.
na hiyo maisha ya kukosa utulivu na amani ndiyo chanzo cha magonjwa.
Magonjwa mengi yanapata uwezo na nguvu za kushinda mwanadamu kwa sababu anaishi maisha ambayo hayana utulivu. Maisha haya ambayo hayana utulivu yanafanya mwili usiumbike. Na mahali ambapo Mungu haumbi mwili na mwili huumbwa usiku, na usiku hulali kwa sababu ya taabu zilizo ndani ya akili zako za kutawaliwa na dunia na nini, basi mwili usipoumbika usiku, chembe chembe mabilioni zilizotumika usiku, zilizotumika mchana, zisiporejeshwa usiku wakati tumelala, tunaanza kudhoofika.
Mwili unadhoofika.
Papo hapo maisha hayo ya kutawaliwa na dunia yanaleta msongo huo mgwaruzano wa ndani, na msongo ukiingia unafanya kinga ya mwili kwenda chini.
Wa mawazo chini.
Kinga ya mwili ikienda chini, matokeo yake ni nini?
Aha. Magonjwa yanakuwa rahisi kupenyeza.
Mwili wa mwanadamu unakuwa uwanja wa magonjwa. Na ndio sababu unaona watu wanaisha haraka. Mvi ndiyo hiyo, uso ndiyo hiyo imekunjamana, miaka ndiyo hiyo, mtu ni wa miaka 20 anakaa kama ni wa miaka 60. Kwa nini?
Hata sasa tunaweza mwambia mtazamaji, muangalie tu mchungaji Paul Mwangi, utuambie wewe ukimwangalia tu nadhani ana miaka mingapi? Nadhani wewe muangalie, alafu sitaki unipe jibu, wewe muangalie tu alafu jisemee tu, nadhani huyu jamaa ana miaka mingapi? Na nadhani utaona uwezo wa Mungu na jinsi ya kutiisha nchi. Kuna mifano hai ndio hii. Endelea mchungaji.
Kwa hivyo dunia ni lazima tuitiishe kiroho. When tumeitiisha dunia kiroho, basi maisha yetu huwa tofauti kabisa. Basi hii hutendeka namna gani? Ni kutoipenda dunia na kumpenda aliyetupenda mwanzo.
Aliyetupenda Mwenyezi Mungu kweli.
Na tukimpenda aliyetupenda mwanzo, hatutakuwa na tamaa ya mwili.
Kweli.
Tamaa ya macho haitatutawala.
Haitatutawala.
Na kiburi cha maisha haya hakitatutawala. Basi upendo huu wa Mungu ukishatawala, niseme vile nilivyosema juma lililopita, upendo huu wa Mungu ukishatawala, dunia ya kiroho ya yule mwovu haina nafasi ndani yetu.
Amina.
Lakini Yesu anakuwa na nafasi ndani yetu, na Roho Mtakatifu anakuwa na nafasi ndani yetu.
Ndani yetu.
Na hali hiyo inatufanya sasa niende zaidi kujaza familia zetu. Ndio dunia yetu ya kwanza, kujaza familia zetu, na ndio dunia yetu ya kwanza, na upendo wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Na mahali ambapo upendo wa Mungu unatawala na nuru ya Mungu inatawala ndani ya familia, familia hiyo inakuwa na furaha, familia hiyo inakuwa ni taa, ni nuru katika jamii. Na katika hali hiyo basi unakuta familia hiyo inafanya uwezo ama haki ya Mungu, upendo wa Mungu uweze kuonekana na kuongezeka katika jamii, katika community, katika nchi, katika ulimwengu mzima.
Amina.
Kumbuka ndio Yesu arudi, Biblia inasema dunia itajawa na utukufu wake.
Wake, ndio.
Ufunuo 18 fungu la 4. Itajawa na utukufu wa Mungu ukiwa umetoka wapi? Ukiwa umetoka katika familia ambazo zilikubali dunia itiishwe ndani yao. Hawakutawaliwa na dunia, walitawala. Upendo wa Mungu ulidhibiti maisha yao na utukufu wa Mungu ukaonekana katika familia.
Ndani ya
Ukatoka kwa familia ukaingia kwa kanisa, ukatoka kwa kanisa ukaingia kwa ulimwengu.
Ukaenda kwa jamii.
Hatimaye Yesu atarejea.
Amina.
Lazima tuelewe chanzo ni hiyo, kujaza na kuitiisha dunia. Tunajaza dunia na kuitiisha dunia na nini? Na utukufu wa Mungu.
Na utukufu wa Mungu.
Na haiwezekani kama utukufu huo wa Mungu haujaanzia katika familia,
Amina. Nyumbani. Kwa hivyo kitovu hasa ni pale nyumbani.
pale nyumbani, na watoto.
Baba, mama na watoto waweze kufika mahali pale.
Ndio. Ndio.
Na nadhani umetupatia mbinu ambazo mtu anaweza tumia katika hali ya kuhakikisha kwamba familia imetiishwa na hatimaye jamii nzima pale nyumbani. Lakini bado pia kuna wale watu wana hatihati, wana shauku.
Aha.
Hili jambo linawezekana kweli? Kwa sababu waweza pata wengine tumejaribu kwa muda, na mwingine amejaribu sawa, mchungaji alisema naweza itiisha nchi, nimeanza nimetengeza kishamba changu pale kidogo, kime baada ya miezi michache kimepotea.
Ama familia nimejaribu mimi kama mzee pale nyumbani kujaribu kutiisha familia yangu ili iweze kuingia katika mstari wa Mwenyezi Mungu, lakini bado mambo yameshindikana.
Na hapa ndipo tunapaswa tuelewe ya kwamba mambo mengine hayatokani na damu na nyama.
Aha.
Yanatokana na uwezo wa Mungu yeye mwenyewe. Kadri tutakavyoendelea na uchambuzi wa kanuni hizi kanuni za ndoa kutoka kwa neno la Mungu, kuna mambo ambayo tutayaelewa. Makosa makubwa ambayo tunafanya kama wazee na kama binadamu, Biblia imesema itiishe nchi, na wewe unataka kwenda kutiisha mke wako, kutiisha mume wako, kutiisha vijana. Hawa watu wa binadamu hatukuumbwa tuwatawale. Wanadamu tuliumbwa tutawale pamoja nao. The dominion is over the creation, is not over the human beings.
Aha. Aha. Being.
Anayeweza kuwa na dominion na kuwa na mamlaka juu yetu ni Mungu. Kwa hivyo mama aruhusu Mungu awe na mamlaka ndani yake. Mungu
Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa. Aha.
mama, mamlaka ya Mungu yakitawala mama, yatawale baba, yatawale watoto, hao mambo mengine yanaenda vizuri.
Yanaingia katika mstari.
Katika hali ya kusakasaka na kutafuta, ambaye hupata ni yule ambaye hafi moyo na hachoki.
Hachoki. Waswahili wanasema atafutaye hachoki, akichoka ameshapata.
Basi ameshapata. Kwa hivyo anayetafuta hachoki. Kila wakati maisha ni mwalimu. Dunia inatufundisha. Leo hii maybe nilipanda bila kuweka
Manyua nzuri.
manyua nzuri. Saa hii nitumie manyua nzuri. Saa hii ni maybe nimepanda na mbegu ni mbaya, na mbegu ni mbaya.
Ni mbaya.
Unajua mimi nazungumzanga mambo ambayo ninayafanya, mambo ambayo ninayaelewa.
Ambao umeyapitia mwenyewe.
Kwa mfano, kuna watu ambao maybe unalima kama ni kitunguu, ni lazima ujue ni mbegu gani nzuri ya kitunguu, sio mbegu yoyote ile.
Ya kitunguu. Unajua kuna ile huwa kuna ile wanasema zile mbegu zilianguka barabarani. Kuna ile unasikia injili mpya ama unasikia watu wamepanda vitunguu, haya basi sote tunakimbia dukani kununua vitunguu, tunakuja tunapanda.
Unaenda tu.
Wewe unaona vyako vinaoza ardhini, vya wengine vinashamiri.
Hata nakumbuka ndugu yangu ni mkulima kidogo pia.
Ndio.
Kuna kitunguu aliweka kwa nasari bwana, haikutokea. Ndio nikamwambia kitunguu si kitunguu. Kuna zingine ni mbegu watu wameweka wanatulagai na ukipanda hazitatokea. Kwa hivyo ni lazima mtu ajiulize ni nini hiki kizuri, maana kuitiisha nchi na ili iweze kukupatia kitu, ujaze ikupatie kitu, akili inahitajika na kutumia kile ambacho kinachofaa na kinachostahili. Ndio.
Kwa hivyo si jambo tu la kuibukia, kuna mpangilio ambao mtu lazima aufuate.
Kuna mpangilio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi nadhani ni ile umesoma katika Yohana, kwamba kama Mungu hayupo, hatuna upendo wa Baba ndani yetu,
Mambo mengine hayatawezekana, hayataenda vizuri.
mambo mengine hayataenda vizuri. Lakini jambo ambalo lazima mtazamaji atoke nalo ni kwamba sisi wote tuna hiyo baraka ya kujaza nchi na kuitisha.
Yes. Na kuitiisha, ndio.
Hakuna mtu amefungiwa nje.
Na kama ni watoto, jaza dunia yako.
Jaza dunia yako.
Neha.
Usiende ujaze kwa wengine. Jaza na pia ukiwa na mipangilio kwamba hawa tutacheza nao vipi wakija.
Na mipangilio.
Aha, asante. Nadhani mtazamaji, mpaka pale kuna mambo ambayo pia wewe yameibua hisia na pia yamekufungua mawazo, yamekuhamasisha na umejua kwamba mbali na vile tulisema wiki jana kwamba umepewa ile baraka ya kuzaa na kujaza nchi, leo pia bado umepewa baraka nyingine ya kujaza hii nchi, na si kuijaza tu, bali kuitiisha, yani kuimiliki, kuiweka chini ya uwezo wako.
Kuitiisha.
Na mchungaji amesema maneno mazuri kwamba unajitiisha wewe mwenyewe kwanza, ama unajitiisha kwa Mwenyezi Mungu kwanza, ndio uanze kwenda kwa wengine. Kwa hivyo usije unajaribu kutiisha kila mtu. Unajitiisha kwanza kupitia Mwenyezi Mungu na itakuwa rahisi. Nadhani ukijitiisha kwanza kwa Mungu, hata mke wako itakuwa rahisi. Kama amejitiisha kwa Mungu na wewe umejitiisha kwa Mungu, nyote mnatoa command moja, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hata ukimwambia mama tunaruka, tunaruka, kwa sababu imetoka juu.
Ni hiyo hiyo. Imetoka juu.
Asante. Hata kuuliza kwamba tunaruka kwa nini, wewe ni nani unanirukisha? Nadhani mchungaji ameweka haya mambo bayana, na nadhani tukiangalia hizi kanuni Zinazidi kufunulia na kuona kwamba Mungu tayari alikuwa na mpango mkubwa kwa ajili ya ndoa. Mtazamaji, mchungaji, Mungu akubariki.
Amina.
Mungu hakututupa tu, he did not just throw us into the deep end akatuacha pale. Alikuwa na mpango mzuri. Tumefika tamati ya kipindi. Naona mwelekezi wangu anajaribu kuniambia nimalize nitoke hapa. Kwa hivyo sina budi ila kuambia kwa heri hadi wakati ujao, mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya. Kipindi hiki bado kitakuwa hapa kwa ajili ya kukubariki, lakini kwa sasa tunasema asante kwa kuwa nasi hadi wakati ujao. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe na hali zako.